المولى ونعم النصير.
رب اغفر لي ذنوبي بجاه محمد.
رب اغفر لي ذنوبي
وبركة المصطفى
وحسن الختام.
وقنا ما قد سألنا
من عطاياك الجسام.
واقلب الأرواح عنا
بك خير الأنام.
وفقك المختار عنا
بالصلاة والسلام. رب اغفر لي ذنوبي.
يا ربنا بالمصطفى نتوسل، وبقطبنا الحبشي علي الأكمل.
يا من بذكرك كل صعب يسهل، وببركة اسمك كل قصد يحصل.
نتوسل
وبقطبنا الحبشي علي الأكمل. يا مفردا في عصره ومجددا للدين نلت به مقاما يفضل.
يا ربنا بالمصطفى نتوسل، وبقطبنا الحبشي علي الأكمل.
يا قطب دائرة المعارف والعلوم، وشمس كل فضيلة لا تأفل.
بالمصطفى نتوسل، وبقطبنا الحبشي علي الأكمل.
وجعلت مدحك سيدي لي سلوة عما ينوم من الزمان ويثقل، فعسى بك المولى يجود برحمة وسعت ويفتح كل ما هو مقفل.
يا الله.
ولقد تيمنا بذكرك سيدي وبكم إلى رب السماء نتوسل. يا قطبنا الحبشي علي نفحة يشفى بها داء القلوب المعضل. يا قطبنا الحبشي علي نفحة هيا بها كل المطالب يحصل. يا قطبنا الحبشي علي
Alhamdulillah rabbil alamin. Na hiyo alhamdulillah rabbil alamin ndio kukaribisha maulidi sasa. Maulidi ndio sasa, ndio kichwa cha maulidi, ni khutba, ndio mawaidha. Kwa hivyo sio mimi atakayetoa mawaidha, bali pia mwenye kuchagua mwenye kutoa mawaidha sio daraja yangu, yuko atakayekumkaribisha yule atakayetolea nini mawaidha. Tafadhali Sharif Haidar, tukaribishie yule ambaye kwamba atatupambia maulidi inshallah.
Shukran Ustaz Saleh. Alhamdulillah, laqad intahayna min almawlid, walakin alasas almawlid huwa alan. Sisi wa kuzungumza, lakini ningetaka kuwakaribisha watakaozungumza hivi sasa, kwani kama alivyosema Ustaz Saleh, maulidi tumemaliza, lakini maulidi yenyewe ni hivi sasa. Nyoyo zimefurahika kwa matwari na kwa madaha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه.
Sasa kila mmoja atege mashikio yake atakawasikiza mashehe wetu. Unaona wako nyuma huku wakiongozwa na mufti wa Mombasa Sheikh Shaaban na shekhe langu mwingine Ustadh Badru na Ustadh Musa na mashekhe wengi, siwezi kuwataja majina, na wazee wangu waliokaa hapa, Mzee Salim bin Ahmad, Sheikh Said Jawi na Abdul Latif, na upande huu wa kulia. Kwa hivyo uamuzi tulioamua sisi, inshallah, madamu wakati upo, bora tuswali kwa wakati. Wale watakaozungumza tuwaomba tuswali kwa wakati, ikifika wakati wa swala tusimamishe swala. Ningependa baina ya Mufti Shaaban na Ustadh Badru, mmoja wao inshallah akisimama, baada yake tutamsimamisha mtoto wetu, ndugu yetu Al-Ustadh Al-Daktor Mbarak Ahmad Aweso, mudir madrasa au Ma'had An-Nur Nairobi wa Imam Masjid Nur Nairobi South B. Amekuja kutoka Nairobi hususan kuhudhuria hii maulidi. Mtakavyosema, namuona mufti wangu Shaabani ni sheria, nipatie shekhe langu ustadhi wangu, utaanza wewe Ustadh Badru. Hii ni amri sasa, hakuna kwingine baada yako wewe. Sasa mwajua sijui aanze haya, anze sasa. Shatoa amri yake.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حمدا لرب خصنا بمحمد وأنقذنا من ظلمة ودياجر. صلوا على من كلمته ذراعه وبريقه كفت المئين الصاع والجذع حن له وما الأجذاع بأرق منا أنفسا وفهوما. صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا على من قد شفى بالريق عين الضرير ولدغة الصديق وأعاد طعم الماء مثل رحيق إذ مج فيه العنبر المخدوم. صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. وبعد، أحبابي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Atakayezungumza baada yangu ni mwalimu wangu aliyenifundisha, na mwanafunzi hutangulia ili mwalimu baadaye aje aweke sawa. Tukiwa tuko katika majlis ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kunatakikana kila tukihudhuria majlis kama haya tutoke japo na jambo moja katika mambo ya Mtume.
Ima ni sifa zake za kitabia tujipambe nazo, ama ni vitendo vyake alivyokuwa amejipamba navyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama hulul na msuluhisho ambayo kwamba alikuwa akizitoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutengeza jamii. Lakini kwa uchache, kitu kimoja katika kila majlis mtu utoke nacho uende ukakifanyie kazi katika jamii yako. Katika mambo ambayo kwamba tunajifunza kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina aliassis kwanza msikiti, akahakikisha kuwa i'tiqad iko sawa. Kisha baada yake akaasis soko. Na hivi ni vitu viwili ambavyo kwamba haviwachani katika Uislamu, i'tiqad na iqtisad. I'tiqad, itikadi, na iqtisad, uchumi, economy, ni vitu viwili haviwachani kabisa katika Uislamu. Na kukipatikana khalal, kukipatikana mapungufu katika kimoja, kutapatikana mapungufu katika cha pili. Yani kukiwa na khalal katika i'tiqad, vile vile kutakuwa na khalal katika iqtisad. I'tiqad yako iko haiko sawa, katika uchumi utajipamba na sifa mbovu, pengine utaiba, utafanya ghishi na mengine mengi. Na kukipatikana khalal fil iqtisad, kukipatikana na mapungufu katika uchumi, kutapatikana mapungufu katika i'tiqad. Ikiwa huna cha kujikimu, ikiwa hujitoshelezi, ikiwa huli kile ambacho kwamba unakilima mwenyewe, basi utasemewa, huwezi kusema wala huwezi kuchukua karari ambayo kwamba umekinaika nayo hata kama ni ya sawa. Na ndio maana shekhe la mashekhe zetu al-Imam Sha'rawi alikuwa akisema, man lam yakul min fa'si lam yakul min ra'si, yoyote ambaye kwamba hatokula kutokamana na shoka lake hawezi kuzungumza kutokamana na kichwa chake. Ikiwa kula kwako wategemea mtu atakupangia mpaka ya kuzungumza. Na ndio leo unaona daula ndogo ndogo mtu anapangiwa, utasikia kuna kuja sheria lazima mukubali ndoa ya jinsia moja. Kwa nini? Na ni jambo kinyume kabisa na maumbile, kwa sababu unamtegemea yule aliyekuamrisha hilo katika kula kwako. Pengine kuna mchele, kuna ngano iwakuletea, kuna misaada ya kimali. Ukikataa msaada utakatwa. Inabidi ukubali jambo ambalo kwamba hujakinaika nalo. Khalal fil iqtisad imepelekea kupatikana khalal fil i'tiqad. Kwa hivyo daima mapungufu yakipatikana katika moja katika haya mambo mawili, kutapatikana mapungufu katika la pili. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anafika Madina, anaasisi msikiti, baada yake moja kwa moja anakwenda kuweka msingi wa soko ili vitu hivi viwili viwe vitaendana. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi unadhani amejenga msikiti, amekaa na maswahaba zake, anawasomesha, anawafundisha namna ya kuabudu, ataridhika Rasulullah wabakie msikitini na huku nje maduka 300 katika soko la Banu Kainuka yenye kuuza dhahabu na silaha yako katika mkono wa Myahudi? Nadhani Rasulullah ataridhika na hilo? Anafika Madina kwanza anafanya feasibility study. Hii economy hapa imeshikwa na nani? Soko liko wapi? Akienda soko la Banu Kainuka anapata maduka 300 ya kuuza dhahabu, ya kuuza silaha, yako katika mkono wa nani? Yahudi, adui. Hivi Rasulullah ataridhika abakie msikitini anafundisha watu aqida, anafundisha watu tauhidi, anafundisha watu ibada, na huku riziki yao iko katika mikono ya Yahudi? Hawezi kuridhika hilo Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ametoka Maka na watu 450 muhajiruna, amefika Madina Waislamu katika Ansari ni 500, yani watu 950 katika watu 8,000 wanaoishi Madina katika mitaa 59, yani asilimia 15 ya wanaoishi Madina ndio Waislamu. Lakini pamoja na udogo huu, namna gani economy mimi nitaitia katika mkono wangu? Anakuja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ili ujue ni mtume ambaye kwamba wakati huo huo ni mwanauchumi.
Sallallahu ala Muhammad.
Ndio.
Ndipo pale ukisikia wasomi wa kimagharibi wakikwambia matatizo tunayoishi ndani yake katika huu ulimwengu, likiwepo mpaka tatizo la uchumi, wanasema lau angekuja Muhammad mtume wa Waislamu angeyatatua kwa kiasi cha kunywa kahawa tu. Akae tu apewe kikombe cha kahawa, kwa kile yale madakika atakayonywa kahawa atatatua matatizo yote. Sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Nini alichokifanya Rasulullah? Alitoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akapiga khati, akawaambia hili ni soko lenu. Ashaweka nini? Msikiti. Sasa anaweka nini? Soko. Anatoka Ka'b al-Ashraf, mkubwa wa Mayahudi, anakwenda analichoma soko kama lile la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Toba, siku zote adui ataka uwe chini yake, ataka umhitajie, ataka uwe na mkono wa chini, sio mkono wa juu. Mkono siku zote wa kuomba, umnyenyekee, uwe chini yake ndo akupeleke atakapo. Akalichoma soko Ka'b al-Ashraf kwa amri aliyoitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipopelekewa habari, Mtume alitabasamu tu, alafu akasema la adribanna lahu suqan huwa aghyadha lahu minni. Alichoma soko, nitampigia soko lingine litamtia hasira zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka anapiga soko kubwa zaidi kuliko lile la mwanzo, alafu anaweka masharti, anasema hadha huwa suqukum, ama hadha suqukum, hili ndio soko lenu. Sharti la kwanza, fala yuntakasanna minhu, lisipunguzwe, libaki hivi hivi kubwa, kila mmoja apate nafasi ya kufanya biashara. Sharti la pili, wala yudrabanna fihi bikharaj, kusiwekwe tax hapa, mtu auze anunue, asichajiwe chochote. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Angalia masharti anayoweka. Sharti la tatu asema hakuna kuweka maduka ndani ya soko hili. Unakuja asubuhi, unaweka bidhaa yako, unauza, ukimaliza unakwenda. Hakuna kitu chaitwa kushika sehemu. Inakuja habari kwa Mtume, anaambia Rasulullah, kuna mtu ameweka khaima kama sehemu aliyoishika ni yake, anauza tende. Anawaambia lichomeni khaima hilo, hakuna mtu kushika sehemu. Usishike sehemu ukalala mpaka dhuhuri, wenzako wataka sehemu wauze, we uje umejimakini una sehemu. Fanya bidii urauke uje, burika li ummati fi bukuriha. Hakuna kulaza damu katika Uislamu. Angalia masharti anayoweka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndio kila mmoja awe na bidii ya kuamka kwenda kufanya biashara. Anawaambia hakuna parking ndani ya soko, mtu aweke mnyama wake nje. Kwa nini? Kwa sababu ukiingia na mnyama wako ndani utakuwa huna haraka, mwenyewe umejimakini, utakaa masaa, utajaza soko, na kuna wengine wataka kuingia ndani wafanye, wanunue wende zao. Kwa hivyo mwache mnyama nje, uingie ufanye lililokuleta mara moja, utoke uende, kuwe na mzunguko wa kibiashara ndani ya soko kama lile. Hizi ni taalimati anaziweka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumesema Madina wako 15% Waislamu. Ndani ya miaka miwili mpaka mitatu ekonomi ya Madina ikawa katika mikono ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miaka mitatu peke yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa wafda, anawatuma pande za Basra, wengine anawatuma Taif, wengine wakiongozwa na Sayyidina Bakar wanaenda Sham, nendeni mkalete mali hapa, mlete bidhaa tuuze. Kukafanyika biashara, wakajitosheleza wenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda mchache akawa amemiliki iktisadi, ekonomi ya Madina. Mpaka mwaka wa 6 Maka inapatwa na matatizo ya njaa. Aliyewatatulia matatizo hayo ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Madina. Kwa hivyo katika Uislamu hakuna kitu chaitwa batala, hakuna kitu chaitwa kulaza damu, hakuna kitu chaitwa mkono wa chini. Utabakia mpaka lini ukinyosha nyoshea watu mikono? Kwa nini hujitumi ukajishughulisha? Huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Mwenyezi Mungu asema tembeeni katika njia, katika majabali ya hiyo ardhi, mule katika riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka lini mtu utabakia unanyoshea mtu mikono? Mpaka lini utabakia ni muhitaji? Kwa nini usiwe wewe ni wa kutoa? Al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Shaqiq al-Balkhi katika moja katika wema waliotangulia, safari moja anakwenda safari ya kibiashara, anamwaga ndugu yake na rafiki yake Malik ibn Dinar. Anamwambia mimi naenda safari ya kibiashara, nitarudi baada ya miezi. Siku mbili tatu, mara Malik ibn Dinar anamwona Shaqiq al-Balkhi ndani ya mji. Amwambia mbona hukwenda tena safari ya kibiashara? Amwambia nitakupa kisa cha maajabu.
Amwambia nimetoka kwenda safari, lakini nikafika sehemu nikakaa kupumzika, nikamuona ndege mdogo dhaifu kipofu. Asema mara kila baada ya muda mdogo huja ndege mkubwa akamletea chakula yule ndege mdogo. Asema nikakaa kulipeleleza hilo mara kadhaa, yule ndege kila mara yule ndege mkubwa anakuja kumletea chakula nani? Yule ndege mdogo kipofu dhaifu. Asema nikapata yakini kuwa riziki yangu itanijia popote nitakapokuwa. Nikaamua hakuna kwenda tena safari ya kibiashara, nirudi nikae, riziki itanijia. Malik ibn Dinar akamwambia, ya Shaqiq, umeridhika kuwa ndege mdogo kipofu, badili uridhike kuwa ndege mkubwa mwenye kuwalisha watu? Badili uamue wewe uwe yule mkubwa ambaye kwamba atakwenda kutafuta aje awalishe wadogo madhaifu. Umeridhika wewe ndo uwe kipofu na dhaifu. Kwa hivyo hakuna kitu chaitwa batala, hakuna kitu chaitwa kulaza damu katika Uislamu. Mtu afanye, mtu atafute, na Mwenyezi Mungu atamtilia baraka. Angalia yule bwana anakuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia Rasulullah, nipe. Mtume amwambia nenda katafute shoka ukakate kuni. Hakuna nipe kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kajitume, nenda katafute shoka uende ukakate kuni. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndio naona Muhajirina wamekuja Makka, Abdurrahman ibn Auf anafanywa ndugu na Saad ibn Rabi. Saad ibn Rabi ndo tajiri wa Muhajirina, hakuna anayempata, ama tajiri wa Ansar. Anamwambia mimi ndio tajiri katika Maansari. Anamwambia ndugu yake Abdurrahman ibn Auf, mali yangu haya, chukua nusu. Nusu anamgawanyia, chukua. Je, Abdurrahman ibn Auf alichukua? Leo katika zama zetu ukizungumzia kiswa kama hichi, mtu atakwambia lakini ziko wapi zama za Saad ibn Rabi? Nani leo katika matajiri yuko tayari kutoa nusu ya mulki yake ama nusu ya mali yake ampe ndugu yake katika Uislamu? Usiseme hivyo ndugu yangu. Hazikupatikana zama za Saad ibn Rabi isipokuwa kulipopatikana zama za Abdurrahman ibn Auf. Je, Abdurrahman ibn Auf alichukua nusu ya mali ya Saad ibn Rabi? La wallah, hakukubali. Alimwambia barakallahu laka fi mali, Mwenyezi Mungu akubariki katika mali yako. Kisha akamwambia maneno mawili, dullani ala suq, nijulishe soko liko wapi, niambie soko liko wapi nikafanya biashara. Hakuchukua hata dirham moja kutoka kwa Saad ibn Rabi. Siku mbili tatu anakwenda anarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anawiri Abdurrahman ibn Auf. Mtume anamwambia Muhayyib, umependeza, unanukia harufu nzuri. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf anamwambia Rasulullah, nimeoa mwanamke katika Ansari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia auli walau bisha, fanya walima hata kama ni kwa mbuzi mmoja. Siku mbili tatu tu tayari mambo yashaanza kuwa mazuri. Baada ya muda mchache Abdurrahman ibn Auf amekuwa bilionea. Kwa sababu gani? Amekwenda kutafuta riziki yake ya halali, amekubali aanze chini, Mwenyezi Mungu amtilie baraka mpaka akafika kiwango anasema hatta raaituni law rafa'tu hajaran law tawaqa'tu an ajida tahtahu dhahaba. Asema nilifika kiwango namna Mwenyezi Mungu alivyonitilia baraka katika biashara, nilidhani ilifika kiwango nikidhani nikiinua jiwe nitapata dhahabu chini yake, nitapata dhahabu chini yake. Radhiyallahu anhu wa ardahu. Tarbia aliyokuzwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mwingine anakuja kwa Mtume anamwambia Rasulullah, nipe. Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia, mwana mbuzi huyu mchukue, nenda kamuuze sokoni. Hakuna nipe, mchukue mbuzi nenda kauze, niletee changu na wewe utachukua chako. Anakwenda yule bwana mpaka sokoni, anamwambia man yashtari minni shata rasulillah, nani atanunua kwangu mbuzi wa Mtume? Angalia masahaba walipokuwa mahodari, angalia nisba hapo, hakusema nani atanunua mbuzi, nani atanunua mbuzi wa Mtume. Kuna mtu atamwacha mbuzi kama huyo? Achukue hata dakika moja atauzika.
Sallallahu ala Muhammad.
Mbuzi wa nani? Allahumma salli wa sallim alayhi. Mbuzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wamwangalie mbuzi, wacha wa Mtume yule aliyopita njia tu siku ya Hijra, Mtume alipokuwa anakwenda Madina amefika kwa Ummu Ma'bad, mbuzi amedhoofika, hakuweza hata kutoka kwenda malishoni. Mtume amwambia nipe ruhusa nimkamue. Anamkamua, anatoka maziwa. Ameguswa tu dakika moja na mikono Mtume, ametoa maziwa. Bali la maajabu, maulama wa sira wanasema mbuzi yule aliishi mpaka wakati wa khilafa Sayyidina Umar, miaka 17, na miaka yote hiyo akitoa maziwa.
Atawachwa kweli mbuzi wa Mtume ndani ya soko? Hakuchukua dakika kauzwa, anakwenda kwa Mtume, ya Rasulullah, nimepata hizi. Mtume amwambia nipe nusu, wewe chukua nusu, nenda katafute kazi ufanye. Sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio tarbia, haya ndio malezi ambayo kwamba masahaba wakipewa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Toka nenda kafanye, Mwenyezi Mungu atakutilia riziki. Leo sisi tunalalamika hali ya uchumi mbaya, hakuna sijui makazi, hakuna riziki. Sio hakuna, iko. Mbona wanaokuja kutoka nje ya miji wafanya na wafanikiwa, watu wajenga majumba, watu kila siku wanunua mavitu hapa hapa kutoka katika mji wetu, watu waje kutoka nje wafanya na wapata. Kwa nini sisi hatupati? Kwa sababu tunataka kukaa mabarazani, kwa sababu hatutaki kujituma, kwa sababu tunataka kingi kwa muda mchache. Ndio naona mashababu wetu leo karibu wote wameingia katika kubeti. Tutoe mtihani hapo wa kutoa simu, tuangalie message za inbox, tuangalie message za SportPesa na beti. Mtu ataka kubeti apate kingi kwa muda mchache, hataki kujisumbua, hataki kwenda kujituma. Katika Uislamu tuna baraka katika kingi. Fanya hicho kidogo, Mwenyezi Mungu atakutilia baraka kama Abdurrahman ibn Auf kitakuwa kingi. Lakini wakitafuta kingi cha haramu hutakipata na madhambi kwa juu. Kisha tunalia, mtu anakuambia bana, wainua mikono unamwomba Mwenyezi Mungu dua haitakabaliwa. Itatakabaliwa vipi na ulichokila chote cha haramu? Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim alipomtaja yule bwana Ash'atha Aghbara, asema thumma yamuddu yadayhi ila samai ya Rab ya Rab. Sema mtu ananyosha mikono yake mbinguni anamwomba Mwenyezi Mungu ya Rab ya Rab, wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Asema mtu mwenye chakula chake cha haramu, kinywaji chake cha haramu, mavazi yake, yeye mzima amekuwa kutokamana na haramu, atatakabaliwa vipi dua huyu? Huyu anapoinua mkono ya Rabbi ya Rabbi. Hatutaki kula cha halali, hatutaki kula kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia. Tunataka ukubwa kwa kupitia njia ya haramu, hatuwezi kufika. Kwa hivyo ikhwata al-iman wal Islam, Mtume ametufundisha ama ametufundisha sisi kujitegemea. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwenda kutafuta cha halali. Mtu ujisumbue, utoke, uwe utajitegemea. Leo tumekuwa umma dhaifu kwa sababu tutegemea wengine. Leo tumekuwa umma tupelekwa kwa sababu tumetegemea wengine. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam anafika Madina, tumesema maduka 300 ya silaha ya nani? Yahudi. Vinakuja vita vya Ahzab, Ghazwatul Khandaq. Mtume sallallahu alaihi wasallam ahitajia silaha za kupigana katika vita hivyo, anakwenda kuweka oda katika maduka ya Myahudi, silaha 300, ataka mapanga 300, analipa nusu pesa, zingine nitalipa ikimalizika. Myahudi kama kawaida yake hana ahadi, anakwenda kugeuza maneno, anasikizana na Ahzab wanaompiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakataa kumuuzia, anageuka, mwambia atafuta silaha kwengine. Mtume alifanya nini? Atabaki siku zote awe chini ya Mayahudi katika zile silaha? Hakuridhika na hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliweka kikao, wakakaa masahaba wakubwa wakubwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Karari iliyotoka pale, watoke watu waende Sham wakanunue vyuma na wakae mwezi mzima wajifundishe namna ya kutengeza silaha. Wakaenda wakajifundisha watu 10 na wakanunua vyuma. Wakirudi Mtume anawafungulia workshop, fanyeni silaha zenu hapa. Kuanzia leo tutajifanyia wenyewe silaha, hatutategemea Yahudi. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo na vijana wetu, ndugu zetu, ikiwa tunataka kufaulu katika maisha yetu, tujitume, tutafute cha halali. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatubarikia ndani yake, ili tutoke katika kuhitajia watu, ili tutoke katika madhara ya kunyoshea watu mkono. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim, asema la tazalu almas'alatu birajulin hatta ya'ti yawm alqiyamati wa laysa fi wajhihi muz'atu lahm. Asema mas'ala, kuomba kuna mgandama mtu, yani mtu akiwa anaendelea kuomba tu atafufuliwa ama ataletwa siku ya Kiyama hana hata nufu moja la nyama katika uso wake. Huna hata sura ya kwenda kumkabili Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala turuzuku riziki za halali, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Ikiwa nimepata ni matunda mashehe zangu na taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa nimekosa, walillahi alhamdu, wako hapa wataweka sawa. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ma'ashara sada, nakumbuka mwana wa chuoni Amiru Shuara Ahmad Shauqi Bek aliposema, bil ilmi wal mali yabni nnasu mulkahum lam yubna mulkun ala jahlin wa iqlali. Bil ilmi wal mali, kwa elimu na uchumi, yabni nnasu mulkahum, watu wanajenga jeuri yao, wanajenga ufalume wao, wanajenga maendeleo yao zamani wanapokuwa na elimu na zamani wanapokuwa na mali. Akaendelea akasema Amiru Shuara Ahmad Shauqi Bek, lam yubna mulkun ala jahlin wa iqlali, tangu mwanzo wa historia ufalume au maendeleo hayajengwi juu ya umaskini na hayajengwi juu ya kutokuwa na elimu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam mwenyewe alionyesha kwamba uchumi ni muhimu alipojishughulisha mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nataraji vijana mliohudhuria mnasoma historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ya kutaka Bibi Khadija amuoe ni kwa sababu ya ufanyibiashara hodari wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati Mtume alipotoka kabla ya utume akamtumikia Bibi Khadija na akaenda mpaka Sham, akafanya biashara, akawa ni mwaminifu daraja ya juu, ambapo wengine wote hawakufanya biashara kiuaminifu kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wacha sisi leo tukifanya mpaka kwambia uweke farasi, manake baada pesa za mwenyewe na zako. Ukiwa wewe ni vijana leo tutafanya kazi ya matatu, uuliza kwanza changu na cha dereva kiko kwanza, alafu mwenye gari. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aonesha faida ile ambayo aloipata akaileta kwa Bibi Khadija radhiyallahu anha wa ardaha. Ndipo Bibi Khadija akaathirika na uaminifu wa Mtume, akaathirika na ufanyi biashara wa Mtume, akaathirika na utekelezaji sahihi wa Mtume, akawa atakubali au atapenda aolewe na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam kwa ajili ya kufanya biashara na uaminifu. Ndio mmoja akasema, idha al-imanu daa fala amanu, wakati imani ikipotea na uaminifu ukipotea, basi hakuna amani. Kwa hivyo vijana wa Kiislamu tunapomsoma Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam tukamwona utendakazi wake katika uchumi, basi haya maulidi yanatubadilisha na sisi tuwe vijana watendakazi wa kiuchumi. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam alikishona viatu vyake mwenyewe. Tunasoma katika historia akikaa akishona viatu vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo sisi vijana wetu kusimama kuuza vile vipakiti vya mobaili huona haya, mimi kijogo, mimi kindakindaki, mimi alwatani, mimi al aweka al nyingi, niuze vipakiti au vifuko vya mobaili barabarani, haiwezekani. Nitabakia alwatani maskini mzembefu, nitabakia alhumhum maskini mzembefu, kwa sababu ninaona haya kwenda kuuza vipakiti au vile vifuko vya mobaili ili nisionekane mnyonge. Wale wenzetu kama alivyosema daktari, Dubai yao ni Mombasa. Kutoka upper countries wakaja Dubai yao ni Mombasa, wakatajirika humu Mombasa, wakauza humu humu mikanda, wakauza humu humu viazi, wakauza humu humu mitumba, wakauza humu humu kila sampuli ya kuuza, wakatajirika, wakatu Raukeni mwende Kongowea sokoni, mabrokers wa Kongowea sokoni kina nani? Wote ni wao. Unapokuja na lori la viazi Kongowea sokoni, huliuzi mpaka upitie kwa kina fulani brokers waweze kukuuzia gunia lako la viazi. Hao brokers sisi hatumo. Kwa nini hatumo? Ndio mara nyingi utaona kwamba sisi Waislamu tunalaumika. Hata ukitaka kujua miji maskini, sikia, ukisikia majengo jua kuna Waislamu maskini. Kada yakuna muttafaqun ala dhalik, kukurubia kuwa ni muttafaqun. Kila mahali kuna majengo, kila mahali. Mombasa kuna majengo, Nairobi kuna majengo, Kisumu kuna majengo, Nakuru kuna majengo, hata Uganda vijiji vingi nikitembea kuna sehemu zaitwa majengo, na ukifika majengo aktharuhum muslimun wa aktharuhum fuqarau masakin. Wengi wao ni Waislamu na wengi wao ni maskini. Je, huu maskini ni Waislamu tu? Hapana, hatujaamua. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, Mwenyezi Mungu ameumba kwa ajili yetu Waislamu vilioko katika ardhi vyote ni vyetu, tuvitumie kwa njia nzuri tuweze kutajirika katika dunia hii. Kwa hivyo, maashara muslimin, kazi ya uchumi ni kazi kubwa katika maisha. Vijana tubadilike, walimu tubadilike, maustadhi tubadilike, tufanye kazi kama alivyoeleza Dr. Hakuna kitu kizito kama kuomba, kizito mno. Nakumbuka siku moja nilikuwa na ndugu yangu Ustadh Badru, tulikuwa kwa shekhe mmoja, sitaki kumtaja jina, tukizungumza mara nyingi tukienda kwake saa 4 kunywa chai kwa shekhe, akatuambia, wanangu, yeye ni mtu mzima, siwaambii madhila na unyenyekevu katika dunia mzito. Tukasema tuambie. Akasema madhila makubwa mojawapo ni kuomba. Wacha hadithi aliyoitoa mtu ndugu yetu doktor, ni hadithi sahihi nzuri kabisa. Kuna hadithi ambayo kwamba wake yamgusa kila mmoja. Watakapotoka hatua baada ya hatua, mimi na wewe tunakwenda kuomba, tayari sauti ya kiume hupotea njiani. Hakuna ombao na sauti ya kiume. Nimekuja leo nataka unisaidie na unipe nani ombao hili. Ukifika wejua wewe ndio ubakia, wewe ndio faridu dahrihi wahidu, wewe ndio ubakia, wasipotunyima wewe na atatupa, wasiposaidia wewe mpaka shingo weke upande, wala tamma min hamlihi shaharani ala mashhuri la aqwali marwiya. Hakuna hata mmoja atakwenda kuomba na ametoa macho hata mmoja, mpaka shingo ya upande, sauti ya kiume itoke, sijui itaingia kina nani, utajua wewe. Basi ipotee ile sauti ndio uweze kuomba. Wacha madhila ya kutolewa nyama usoni siku ya Kiyama, madhila ya sauti ya kiume kupotea. Kwa nini potee? Kwa sababu aliyadul ulya khairun min alyadi sufla, mkono wa juu una nguvu zaidi kuliko mkono wa chini. Kwa hivyo ayuha almuslimun, tutoke twende tukafanye kazi, tutoke tukajishughulishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna mina dhunubi dhunuban, hakika katika madhambi kuna madhambi hayafutwi na sala, hayafutwi na zaka, hayafutwi na hija, hayafutwi na sadaka, yanafutwa na kuwa humumun fi talabi rizqi lhalali, katika kutafuta riziki ya halali. Uwe na hamu. Mtume akaeleza yoyote ambaye atarudi nyumbani amechoka, hali yake taabani, kwa ajili ya kutafuta riziki ya halali, basi hulala maghfuran lahu, ili hali amesamehewa, kwa sababu kazunguka, kenda mbio, katokwa na jasho, ili ahakikishe kwamba ameweza kupata riziki halali. Nimalize, aliulizwa Abdul Qadir Auda katika wana vyuoni, akaulizwa tatizo hili wakumba Waislamu, umaskini, matatizo, unyonge ni nini? Unajua, kama anavyoeleza watu wa ilmu nafsi, awwalu tariqin lihali lmushkila an ta'rifa annaha mushkila, njia ya kwanza ya kuondosha tatizo ni kujua kwamba ni tatizo. Ndio akaambia hata wale madaktari, njia ya kwanza ya kupona ni kukubali kwamba haya maradhi, basi utapona.
Hata ukienda kwa daktari kuuliza, umekubali kwamba una sukari? Nimekubali kwamba nina sukari, basi utapona. Kwisha. Umekubali kwamba una pressure? Nimekubali na pressure. Kwa sababu awwalu tariqin li halli almushkila an ta'rifa annaha mushkila. Njia ya kwanza ya kuondosha tatizo ni kujua kwamba hili ni tatizo litaondoka. Kwa hivyo Abdul Qadir Auda katika mashehe aulizwa, mbona matatizo haya yako katika Uislamu? Mbona unyonge? Mbona unyanyasaji? Mbona unyanyapaa? Mbona umaskini upo? Akasema mambo mawili: ajzu ulamaihi wa jahlu abnaihi. Ajzu ulamaihi wa jahlu abnaihi. Akasema tatizo ni ajzu ulamaihi, ni wana wa vyuoni wasomi wa Kiislamu kutokuwa na uwezo wa kutekeleza matakwa ya Kiislamu. Kwa nini washindwe? Ni yale tuliyoeleza, ushakuwa uko huna uchumi kama shehe, basi ni matatizo. Kwanza. La pili, hao wenye mashehe hawajakubali mashehe wana rai. Hata mara nyingi ukihudhuria kwenye mkutano, kwenye kamati ya msikiti ya madrasa, shekhe akiinua mkono kuzungumza, ambia shekhe, kaa chini, wewe ni msikitini utakwenda kuswalisha. Huu ni mkutano wa maendeleo na fikra gani? Yaani shekhe katika mujitama hana fikra, aweza kutoka katika mujitama ikawa kwamba ni fikra, ambia la, wewe siku ya Juma utawahutubia watu. Hapa ni maendeleo, hapa teknolojia, hapa ni biashara, hapa ni kila kadha. Ajzu ulamai. Nataka kuuliza leo katika misikiti, sijui kama humu pia niulize, umo haumo, mshasikia maimamu wa Kiislamu wanapelekwa courses, short courses au courses ndefu kusoma kompyuta? Mshasikia? Na wakalipiwa na misikiti yao? Mshasikia nini? Kwa nini hawapelekwi na wale maimamu? Ajzu ulamai, wanavyuoni wake kulemewa, kutoweza kutekeleza mambo, kutoweza kunyanyuliwa kimaisha, kutoweza kimaisha. Kwa hivyo amekuwa ni wanyonge, dhiki, ajzu ulamai. Sitaki kueleza ajzu ulamai, yataka muhadhara kamila, muhadhara kamili kuonyesha ajzi ya ulama. La pili, jahlu abnaihi. Abdul Qadir Auda aeleza ni wale wasiokuwa na vyuoni kutouelewa Uislamu wao. Sisemi watu ni wajinga, watu wasomi, lakini wanasoma kwa ajili ya Uislamu, wanasoma kwa ajili ya kutumikia Uislamu. Ikiwa naam, basi ndio, lakini ni asilimia ndogo sana katika wenye kusoma, basi ambao wanasoma li ajili Uislamu. Tutoke hapa, naona wakati kama nilivyosema Sharifu, tuchunge wakati wa swala, na sisi tunauchunga wakati wa swala. Na niliposimama sikupenda kutoka nje ya mada alizungumza daktari na hafidhahullah wa raa Ustadh Mubarak Ahmad Uwesu. Nilikitaraji na ndugu yake Muhammad Ahmad Uwesu pia sofa yulqi kalima, lakini as-saghiru yandariju tahta al-kabiri, kile kidogo huingia chini ya kikubwa. Maadamu amezungumza Dr. Mubarak, wa anta fihi wa minhu, wewe ndani yake, kama anavyosema moja kwa moja, hakuna wasiwasi. Nikome hapa nikitarajia inshallah taala nimeweza kufikisha chache niliweza kufikisha. Sayyidi wa habibi wa muhibbi, Mwenyezi Mungu akujazie kheri kuhifadhi inshallah taala na akupe kila zuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barakallahu fik, barakallahu fik Mr. Shaban, barakallahu fik. Sallallahu ala Muhammad.
صلى الله على محمد. اللهم نقدم إليك يا هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طريقه التابعين من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين، ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك خاصة فلا تحرمنا، وظنونا جميلة هي.
وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين، أن تقابل المذنب منا بالغفران، والمسيء بالإحسان، والسائل بما سأل، والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووالاه ووالاه وظاهره، وعم ببركته وشرف وجهته وأولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووالدينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورا، ومعالم الإسلام والإيمان بها معمورة معنى وصورة. واكشف اللهم كربة المكروبين، واقض دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكف شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصرا على المعادين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا رب في الحصن الحصين من جميع البلايا، وفي الحرز المكين من الذنوب والخطايا، وأدمنا في عمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين
النبي محمد مصطفى. الفاتحة.
الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم نسألك زيادة في الدين، وبركة في العمر، وصحة في الجسد، وسعة في الرزق، وتوبة قبل الموت، وشهادة عند الموت، ومغفرة بعد الموت، وعفوا عند الحساب، وأمنا من العذاب، وجوازا على الصراط، وجوازا على الصراط، ونصيبا من الجنة. وارزقنا يا الله النظر إلى وجهك الكريم يا رب يا رحيم. وصلى الله على سيدنا محمد في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،